Bwana Yesu apewe sifa. Hayo makofi hayatoshi, ongeza tena makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Basi siku ya leo ni siku ya kipekee kabisa kabisa kabisa, ambayo ni Jumapili ya mwisho wa mwaka. Jumapili hii haitojirudia tena kwenye mwaka huu 2023, bali ukiona Jumapili nyingine jua tuko kwenye mwaka mwingine 2024. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nimshukuru Mungu kwa kunifikisha siku ya leo na kunipa kibali leo kusimama hapa, lakini pia nishukuru madhabahu ya mahali hapa kwa kuniamini na kunipa dakika hizi ili niweze kuhudumu. Haleluya. Mungu awabariki sana. Basi naomba kabla sijaanza niombe mtumishi wa Mungu Modest aombe kwa ajili ya kipindi hiki. Karibu baba.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama uishivyo, upo hai, ndio maana tupo hapa kukuabudu sisi tulio hai. Asante kwa majira na nyakati hizi ambazo zimekubalika kwako, hasa tumekuja kukuadhimisha ndani ya Jumapili ya mwisho ya mwaka huu 2023 kuelekea 2024. Jehova Shama, umetenda mengi na tumepitia mengi, tumevuka mengi mpaka kufikia siku ya leo. Tupo hapa kukutaja wewe, tukijua kuna wengine wanataja makaburi ya ndugu zao, wengine wanataja majengo yao, wengine magari yao. Sisi tunakuadhimisha wewe, jemedari wa vita, na ndio muda huu tunakwenda kusikiliza neno litokalo kwako ambalo umeliwekeza ndani ya mtumishi wako Paulo Pastory. Yeye ni kama chombo ambacho kimebeba chakula kuja kwetu walaji, nasi tuko tayari kukipokea. Tunajua ni kwa faida yetu, kwa faida ya vizazi vyetu, kwa faida ya kanisa, kwa faida ya taifa na kwa faida ya hatima zetu. Jehova Shama, ninaachilia nguvu na uweza toka kwenye kiti cha enzi, mafuta mabichi yamiminike ndani ya kichwa cha mtumishi wako, ili kila ambacho anakwenda kukizungumza ukawe ni wewe umezungumza kwa kinywa chako na kikalete matokeo makubwa na mapinduzi makubwa katika sheria za kiroho katika maisha yetu, kwa sababu sisi tunaishi kwa neno. Pasipo neno hakuna chochote kinaweza kuwa hai, kama ulivyosema katika kitabu cha Yohana 6 mstari wa 63, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno ambayo unayasema ni roho tena ni uzima. Tunakwenda kusikiliza maneno ambayo yanakwenda kufanyika roho tena ni uzima katika maisha yetu. Ninaomba kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Haleluya. Basi bila kupoteza muda, naomba kabisa tufungue vitabu vyetu. Wenye kuandika tunaandika, lakini pia wenye kusoma Biblia tusome. Ni vizuri unapokuja kanisani uje na kalamu na karatasi ikiambatana na Biblia, inapendeza sana. Haleluya. Jenga tabia hiyo, hata kama hukuzoea, lakini jenga tabia hiyo kwa sababu inakuwa ni nzuri zaidi. Amen. Basi bila kwenda mbali kabisa, tunaandika somo letu linaitwa Anza na Bwana, Maliza na Bwana. Anza na Bwana, maliza na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema anza na Bwana, maliza na Bwana, jambo lolote kwenye maisha ya binadamu ukitaka liende vizuri, jambo lolote ambalo wewe unafanya ambalo unakusudia hapo mbele liwe na matokeo mazuri, inatakiwa uanze na Bwana, alafu hakikishe unamaliza na Bwana. Lakini ukisema uanze chochote bila kumshirikisha Mungu, kwa akili yako Utaenda, utaenda, utafika sehemu, kwa sababu hujamshirikisha Mungu, kwa sababu shetani naye anakuwa kazini. Kwa hiyo unapotengeneza jambo lolote zuri, unapoweka malengo mazuri, kama hujayaombea, kama hujaanza na kumshirikisha Mungu, halafu ukatumia akili yako, utaenda, utatengeneza, utafanya, wakati unakaribia kufika, kwa sababu shetani ameona kwamba unaweza ukafanikiwa, anazuia. Bwana Yesu asifiwe. Anazuia. Kwa hiyo tunapaswa kuanza na Bwana katika kila jambo ambalo tunalifanya. Unapotaka kufanya biashara, unapotaka kufanya kazi, unapokuwa umepata kazi, unapokuwa umepata biashara yote, umefungua biashara, haijalishi ni mandazi ama ni kuuza mchicha, chapati au vitunguu, unatakiwa uanze na Bwana. Unapoamka asubuhi unataka kwenda kazini, unapoamka unataka kwenda kufanya jambo lolote, inatakiwa uanze na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana tunapoamka asubuhi, kitu cha kwanza tunamshukuru Mungu. Lakini wakati tunamshukuru Mungu, tunamwambia Mungu kwamba Mungu, sasa naenda kazini. Kwa sababu kumbuka kwamba kuna wengi ambao mnaamka nao wakiwa wengi, yani mnaamka kwa pamoja, mnapanda gari moja, mnaelekea kazini, lakini mnarudi wachache. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kujiuliza ni kwa nini? Kuna wengine unakuta umepanda gari moja, lile gari umefika kwenye kituo chako, umeshuka, umeenda, umefika kazini salama. Lile lile gari ambalo umepanda kwa mara ya kwanza, linapoelekea huko halifiki, wengine wanaishia njiani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni vizuri katika jambo lolote ambalo unalifanya uanze na Bwana. Ukienda kazini, mshirikishe Mungu. Wakati unafanya biashara yako, kumbuka sio wote wenye biashara. Hicho kitu ambacho wewe unakifanya, hiyo kazi ambayo wewe umeipata, kuna wengine wanaitamani lakini hawajaipata. Kwa hiyo hata kama ni kazi ndogo, hata kama ni kitu ambacho kinaingiza kipato kidogo, inatakiwa uanze na Bwana ili Mungu kupitia hiyo kazi ndogo akuinue uende viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe. Anza na Bwana. Sikiliza, leo tuko kwenye wiki ya mwisho ya kumaliza mwaka. Inawezekana mwaka wa jana uliweka malengo, lakini mpaka kufikia dakika hii haujatimiza hata mmoja, ama umetimiza kwa sehemu. Mwingine ametimiza nusu, mwingine robo, mwingine amefaulu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ambaye haujatimiza, lazima uangalie ni wapi ulikosea. Lazima ufikirie, kwa nini niliweka malengo lakini mwaka umeisha mpaka leo zimebakia masaa machache kufika 2024, kwa nini sijatimiza malengo? Lazima uangalie wapi kuna tatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uangalie ni wapi ulifeli. Inawezekana wakati unaandika malengo uliandika vizuri, mwaka wa kwanza ukawa na Mungu, mwaka wa pili, yani mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mpaka mwezi huu, inawezekana kuna mahali ulikosea. Wakati asubuhi ulikuwa unaamka unamuomba Mungu kwa ajili ya kazi yako, baada ya kufikisha miezi miwili ama baada ya kuona kazi yako inaenda vizuri ukajisahau. Ulipojisahau, shetani akabana pale. Bwana Yesu asifiwe. Ama wakati mwingine inawezekana ulifanya uzembe. Nikisema uzembe unaweza kujiuliza, mbona mimi sijafanya uzembe kazini? Sikiliza, uzembe upo aina nyingi. Inawezekana wakati wewe unaenda kazini umeshindwa kutimiza malengo kwa sababu ya kitu kidogo.
Hebu fikiria wewe unaenda kazini, umepata kazi, unalipwa 4,000 kwa siku ama 3,000. Alafu ukishalipwa hiyo pesa katika labda una uhakika kila siku wa kulaza shilingi 3,000 kwenye kibubu chako. Lakini sasa inapofika siku ya Jumapili ama ukiwa kwenye weekend, wakati kile kihela ulichokikusanya kipesa ambacho hakifiki hata 20,000, unataka utengeneze jambo kubwa la zaidi ya ile pesa ambayo umeiingiza. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kufika kwenye malengo. Yaani wewe kwa wiki una uwezo wa kuingiza shilingi 30,000, alafu unataka usuke nywele 45,000. Wapi na wapi? Inawezekana? Wewe kwa siku unaingiza 2,000, alafu kwa wiki ikishafika wiki unataka utumie 20,000, tena nyingine unafanya kukopa kabisa mpaka ninunue kile kijora. Anamwambia shoga yangu, naomba niazime tu 10,000 kwa sababu najua hii wiki nitapata. Niazime ili na mimi kwenye ile sherehe nisikose. Bwana asifiwe. Kumbuka unaingiza 20,000, alafu imekuja shida ambayo unatakiwa utumie 25,000. Alafu unasahau kumbe kule nyuma kule uliandika malengo. Sasa hebu fikiria, wakati umetumia hiyo 25,000, wakati na 5,000 umekopa, wewe unaingiza 20,000, umekopa na 5,000, alafu kule nyuma umeweka malengo, hivi yanaweza kutimia? Kuna vitu vingine tunatakiwa tuwe makini. Kuna wakati mwingine hata kupata mafanikio inatakiwa tuangalie, yani sio tu kwamba inawezekana labda shetani mimi alinishika ndio maana sijapata. Sikiliza, wewe pesa unapata, lakini matumizi yako yakoje? Bwana asifiwe. Kijana, kosa lingine ambalo wewe inawezekana umelifanya, inawezekana wewe kule kazini kule, kazi yako wewe inakulazimu uamke saa 9 usiku, lakini sasa wewe unaamka saa 11. Halafu ukifika pale wenzako wamechagua chagua kile ambacho umekwenda kununua, kama ni nyanya ama ni vitunguu ama ni nguo, ilitakiwa ufike saa 9, wewe unafika saa 11. Halafu unachokipata unasema hii ndio riziki yangu ya leo. Sio kweli, ni uzembe. Bwana asifiwe. Huo ni uzembe. Achana na kauli ya kusema kwamba kama ipo ipo. Sio kweli. Ipo nini? Unafanya uzembe hapo unasema kama ipo ipo. Sikiliza. Biblia inasema mwenye nacho ataongezewa, asiyekuwa nacho wewe si mzembe. Watu wanaamka saa 10. Kazini kwako wewe inatakiwa kwenye mgawa wako ile kuanzia ni ile saa 1 kamili kulingana na wale wateja ambao wako pale, kwa sababu wengi ambao wako pale ni watu wa beba beba sana mizigo. Inatakiwa ile saa 2 kamili au saa 1 juu ya alama supu iwe imeiva na mandazi. Halafu wewe wakati saa 1 inatakiwa imeiva, wewe unaenda saa 12 eti ndio unafika unaanza kuwasha moto. Mpigie makofi mtumishi wa Mungu huyo. Haleluya. Mungu akukumbuke sana. Unaanza mwaka vizuri. Moja cha kwangu na hiki hapa ni cha 1000 hiki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe inatakiwa saa 1 kamili supu na mandazi iwe imeiva. Halafu wewe unaamka saa 12 kamili. Wakati watu wanahitaji wapate supu kidogo, halafu waende kazini, ndio wewe unawasha moto. Na sikiliza, wateja wako hivi, wafanya biashara mnajua, mteja akija siku ya kwanza kwenye duka lako ama akaja sehemu ambayo unauza kitu chochote, siku ya kwanza akakuta hakuna, atarudi siku ya pili. Dada, supu imeiva? Ah, bado.
Atarudi siku ya tatu, najua labda ulipitiwa, sio kawaida yako. Siku ya tatu, dada, leo vipi? Imeiva? Ah, bado bado ndo nimeweka nyanya nyanya na viungo. Akwambia asante. Huyo mteja humuoni tena, kwa sababu wateja wanajenga tabia hiyo kwamba yule ukifika muda huu anakuwa hajaivisha. Kumbe wakati mwingine umeshabadilika, lakini hajui. Bwana sifiwe. Mimi nafanya biashara, najitolea mfano mimi mwenyewe. Mteja anapokuja dukani kununua bidhaa fulani, ile bidhaa akakuta sina. Sikiliza, mimi simwambii kwamba hii bidhaa siuzi. Akiuliza kile kitu kama sijawahi kukiuza, namwambia ndugu yangu, hii kitu kimeisha, lakini nitakileta. Nikiona wale watu amefika wa pili wa tatu, kile kitu naenda kununua. Biashara